Watu kama hawa.
It will not enter.
Ndugu yangu, soma tena watu wasikilize.
Tunasoma.
Yes.
Tunarudia.
Rudia tena ndugu.
21.
21.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu Hutoka mawazo mabaya.
Ndani ya moyo ya nani? Get the camera please. Don't be lazy. And ndani ya moyo.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya.
Yes. In heart of people. Ndani ya mioyo ya watu.
In people's heart.
Hutoka mawazo mabaya.
This is why Ibilisi anapokukunja anakuletea nini?
Ndio sababu whenever the devil is holding you, he bring you evil thoughts.
Mawazo mabaya. Haleluya Bwana. Maandiko akasema hivi.
The scripture says that when the Spirit of God left Saul, an evil spirit entered Saul.
Roho wa Bwana alipomuondoka Sauli, roho ingine ikamwingia Sauli, Stress zikaanza kumwingia.
Stress started coming.
Daudi alikuwa yuko tu. Nini ambacho kilitoka kilimjia Sauli?
David was just there. What came over him?
Mawazo.
Mabaya.
Thoughts.
Kill him.
Muue.
Fuata huyo mtu.
Follow this person.
Mfuate, ni mwanamke mzuri.
Oh, that's a good woman.
Ona gisi ameumbwa.
Look how she was created.
Insult them.
Watukane.
Do this. You see?
Fanya hivi. Amen.
All these thoughts.
Hayo yote mawazo.
This is why people, we need the light.
Ndio sababu watu tunahitaji nuru.
You need the light.
Unahitaji nuru.
Hallelujah Bwana. You know why Christ is not in your heart?
Unajua kwa nini Kristo hana ndani ya moyo wako?
Because haujamtengenezea makao.
It's because you haven't made a place for him to dwell.
Jamani, tunasikilizana? Anapenda kwanza watu watubu kwanza.
He wants people to repent first.
Hallelujah Bwana. Ili kwamba Kristo aingie ndani mwako, ni lazima unyooshe kwanza njia.
For Christ to enter inside you, you must make a way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma ya Yohana Mbatizaji.
The service of John the Baptist.
No, the ministry of John.
The ministry of John.
Ya toba. Tubuni.
Of repentance.
Nyoosheni njia za Bwana.
Amen.
Repent. Make straight the way of the Lord.
Nyoosheni. Ambia Bwana, mimi ni msharati.
Tell the Lord God, I'm a liar.
Mimi ni mwongo. I'm a thief.
I'm a thief.
You see? Bwana, nina chuki na wengine.
I have hatred toward others.
Bwana, haya yote is too much for me.
This is too much for me.
Na umesema upendo wako is too big.
And you said you love new wings.
Ninakuja kwako.
I come to you.
I want to stop what I'm doing.
Nataka niache haya yote ninayofanya.
Baba, fanya makao ndani mwangu.
Lord, dwell inside me.
I need your light in me.
Nahitaji nuru yako ndani mwangu.
So I can walk in your light.
Ili nitembee ndani ya nuru yako.
Hallelujah Bwana. That's what people need.
Ndicho kitu watu wanachokihitaji.
You see? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, haya yote ataitenda.
That's why somebody who doesn't have the Holy Spirit, all those things they will do it.
Haya yote utatenda. Yote hayo.
All of these things you will do it.
Na unaweza ukatabiri, unaweza ukaongea kwa lugha, lakini bado wewe hauko nuru ya ulimwengu.
You can prophesy. You can speak in tongues, but not yet. You're not the light of the world yet.
Bali uko giza ya nini? Giza ya ulimwengu.
But you are the dark of the world.
Unahitaji nini?
You need the light.
Unahitaji nuru. You need the light in you.
Amen.
And if you don't have the light, you be surprised.
Kama una hiyo nuru, utashangaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu ni ya watu wachache.
Heaven is for few people.
Inaitwa njia nyembamba.
It's called a narrow path.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana habadilishi.
The Lord doesn't change.
Wakati wa Nuhu kuliingia watu wachache.
The time of Noah, few people entered.
Sodoma na Gomora
Sodom and Gomorrah.
wachache waliokolewa.
Sodom and Gomorrah. Few people were saved.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Na huku na hiki kipindi hiki nacho alisema ni njia gani?
And this generation, this time,
Njia
Nyembamba.
he said it's a narrow road.
nyembamba. Wanaoiona
Ni
Those who see it
ni wachache
wachache.
are few.
sana. Ni wachache sana.
Are very few.
Upendo wake huko.
The love of God is there.
Lakini people are not still.
Ila watu hawasubiri.
Stay still. Hawasubiri.
People are not staying still.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema ile jana kwamba tutaenda kwa Abraham.
Yesterday I said we'll go to Abraham.
Mwanzo
Genesis
sura yake ya 17.
chapter 17.
Nitaongea tu.
I will just talk about it.
Eh?
Amen.
Because I see like we don't have time. Mwenyezi Mungu akaambia Abrahamu hivi.
God told Abraham this.
Hii nchi ya Kanani hii nitakupatia wewe na watoto wako.
This land of Canaan, I will give you and your children.
That's what the Lord said.
Ndivyo Bwana alivyosema.
But I'm going to have to make a covenant with you.
Ila inabidi nifanye agano na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kwamba watoto wa Abrahamu
So for the children of Abraham and Abraham,
na Abrahamu aweze kurithi nchi ya ahadi, ilibidi agano na Mwenyezi Mungu.
for him to inherit the land of promise, a covenant with God had to be made.
Kanisa tunasikilizana?
Are we listening, church?
Agano na Mwenyezi Mungu.
Covenant with God.
Mungu akamwambia hivi, ili uchunge agano yangu, inabidi kila mwanaume ndani ya nyumba yako aweze kutahiriwa.
God said this. For you to keep my covenant, every male in your house has to be circumcised.
That's how you're going to possess the land.
That's how you inherit the land.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanani hakuingia makafiri.
In Canaan,
Hakuingia makafiri. Uncircumcised people.
uncircumcised.
You cannot go there.
You cannot go there. Huwezi ukaenda pale.
Do you know circumcision?
Yes.
Huh? The cutting of the flesh.
Ukato wa mwili. Ngozi.
You mothers wenye wako na watoto wanaume hapa mnajua nini?
Mothers who have male children, you know what it is.
That's right.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Yeah.
Mungu akamwambia Abrahamu hivi.
God told Abraham this.
Hakuna mtoto wako ambaye atakuwa pasipo kutahiriwa.
No one, none of your children who will go without being circumcised.
Haleluya Bwana. Kila mtoto wa Abrahamu ni lazima afanye nini?
Every child of Abraham has to be
Atahiriwe.
Atahiriwe.
circumcised.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ukisoma Mwanzo hiyo 17, maandiko anasema hivi.
And if you read Genesis 17, the scripture says,
Bwana kumwambia tu Abrahamu hivyo tu,
the God telling Abraham that he circumcised everybody, every male in the house was circumcised.
akatahiri kila mtu ndani ya nyumba yake. Kila mwanaume akatahiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamwambia Abrahamu hivi, watoto wako wataenda utumwani.
And God told Abraham, your children will go to the land of slavery.
Maana Abrahamu alikuwa ni Kanani wakati anaongea na Mungu.
Because Abraham was in Canaan when he was speaking to God.
Alikuwa wapi? Kanani.
He was in Canaan.
Na akamwambia hivi, wataenda utumwani ila tena watarudia hapa.
And he told him that they'll go into slavery, but they'll also return back here.
This is the land I'm giving you, Abraham, you and your descendant.
Hii ndio mji ambaye nakupatia wewe Ibrahim, wewe na uzao wako.
But in order for them to stay in the land,
Lakini ili wao wakae ndani ya ile nchi, inabidi watahiriwe.
they must be circumcised. You need to hear me out.
Nisikilize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Ninaomba Mungu akusaidie uweze kuelewa haya.
I pray to God to help you to understand this.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtoto wa Abrahamu ambaye alikuwa ni mwanaume ni lazima aweze kutahiriwa ili aingie Kanani.
Every child of Abraham who was a male, they had to be circumcised for them to enter Canaan.
Kanani ni nchi ambayo Abrahamu alipewa na watoto wake.
Canaan is a land that Abraham was given with his children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanakuja kutuambia kwamba
The scriptures come in and telling us that
tohara sasa,
circumcision.
kuna daktari ambaye alikuja kufanya tohara. He came to circumcise people.
They came to circumcise people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tuende kwenye kitabu cha Wakolosai.
The book of Colossians.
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 I want you to understand.
Nataka uelewe.
We are about to finish, trust me. You need to understand this. Maana Kanani hakutaingia mtu ambaye hayatahiriwa.
Uelewe hili. Because Canaan, no one who is not circumcised will enter.
Uongee kwa lugha, that's fine.
Speak in tongues, that's okay.
Utabiri, that's fine.
Prophesy, that's okay.
You see, you can have all kind of gift you have.
Amen. Unaweza ukawa na karama zote ulizo nazo unazotaka.
But if you are not circumcised, you cannot go in the promised land.
Ila kama hujatahiriwa bado, hauwezi ukaenda katika mji wa ahadi.
Hallelujah Bwana. Ndugu wangu tuko pale.
Ndio.
Colossians 2:11.
2:11.
Wakolosai 2:11.
Colossians 2:11. Haraka haraka.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Katika yeye. Katika ubatizo. Katika ubatizo. Pamoja naye. English read.
When you came to Christ.
When you came to who?
Christ.
Christ.
Ngoja kwanza.
Oh.
When you do what?
Ulipokuja kwa Kristo.
Kanisa wenyewe wanaongea Kiingereza wanasema when you do what?
Come to Christ.
There are people who are not talking.
Kuna watu ambao waongee.
When you do what?
When you come to Christ.
Please, when you do what?
When you come to Christ.
Na tulisema kuja kwa Kristo ni nini?
And what did we say coming to Christ is?
Eh?
Kujisalimisha.
Ama unafikiri ni hivi tu?
You think it's actually walking?
When you surrender to Christ, Kristo anafanya nini?
Unapojisalimisha kwa Kristo, what does Christ do?
Read Justin.
When you came to Christ, you were circumcised.
You ulifanya nini?
You were circumcised.
Ulitairiwa.
You were circumcised. You were circumcised.
Ulitairiwa. Kwa hiyo yeyote yule aliye ndani ya Kristo amefanya nini?
So whomever is in Christ
Ametairiwa.
has been circumcised.
You see? Hallelujah Bwana. Kutairiwa ni kutoa kile cha ngozi.
Being circumcised is taken out of the skin.
English read. Don't be distracted. Please read.
When you came to Christ, You were circumcised, but not by physical procedure.
Circumcised. Not by physical. It's not something you can see.
Sio kitu ambacho tunaweza kuona.
When you are praying for the Holy Spirit, you are going to Christ so he can circumcise you.
Wakati unapoomba Roho Mtakatifu, unaenda kwa Kristo ili akutahiri.
It's not something you can see.
Sio kitu ambacho unaweza kuona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is spiritual.
Ni kiroho.
This is why you're going to see changes in you.
Ndio maana utaona mabadiliko ndani mwako.
You're going to see the thirstiness of prayers.
Yes. Ndio maana utaona kiu ya maombi.
You're going to love God more than anything.
Utampenda Mungu zaidi ya kila kitu.
You're going to love the word of God.
Utapenda neno la Mungu
Because Christ is doing what?
kwa sababu Kristo anafanya nini?
Circumcision of your heart.
Utahiriwa moyo wako.
You see? Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio waenda mbinguni hao.
Those are the heaven goers.
That's the job of Christ.
Ndio kazi ya Kristo.
Is working in you.
Anatumika ndani mwako.
Ndio maana maandiko akasema kwamba kazi aliyoianza, the job he started in you.
Kazi aliyoianza ndani mwako ni kazi.
In you, it's a job. Go to Christ.
Uende kwa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Talk to him.
Muongeleshe, ongea naye.
Have a special moment with him.
Uwe na muda mwafaka naye, maalum naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are preparing people who will be raptured.
Tunaandaa watu heaven goers.
Waenda mbinguni. Don't be usikuwe Mkristo feki.
Don't be a fake Christian.
Wengi wako feki.
Many are fake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mioyo yao bado hakuna nuru bado.
The light is not in their heart yet.
Wanaishi katika giza.
They're living in darkness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mji wa Zebuloni
There's a land and Naphtali.
na Neftali. Kama Mkiingereza ndio anasema wa Neftali, Neftali en français. Wa Zebuloni na Neftali.
Naphtalians.
Kristo alipokwenda,
When Christ went,
unabii unasema kwamba walikuwa katika giza,
there's a prophecy that said they were in darkness.
lakini uwepo wa Kristo walionekana wako katika nini?
But the presence of Christ, they were seen as if they were in the light.
Katika nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwepo wa Kristo ndani mwako inamaanisha kwamba anafanya tohara ya ndani.
The presence of Christ inside you. That means that he's doing a circumcision inside.
This is a job Christ is doing.
Ni kazi ambayo Kristo anafanya.
Hallelujah Bwana. Mahubiri kama haya, I want the camera to face me.
This type of preachings,
Mahubiri kama haya hayasikiliki tena na watu, na ndio maana tuna Wakristo wengi ambao wataenda jehanamu kwa sababu Kristo hajafanya tohara katika mioyo yao.
this type of preachings isn't being heard by people. That's why we have many Christians that will go to hell because Christ hasn't done a circumcision in their heart.
Ndio maana unaona vurugu,
That's why you see fights.
unaona watumishi kwa watumishi hakuna upendo,
You see servants between servants, there's not love.
watu wa Mwenyezi Mungu ndani ya kanisa wanabebana kitu kidogo tu, kitu kidogo tu.
Going back, arguing, servants in the churches. Little things.
You see?
Amen.
Kwa maana hakujakuwa watu hawajatahiriwa.
Because people haven't been circumcised.
Na niwaambie kwamba Kanani ni ya watoto wa Abraham
And let me tell you that Canaan is of the children of Abraham, those who are circumcised.
waliotahiriwa. Kristo alikuja kufanya hiyo tohara.
Christ came to do that circumcision.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you come to Christ, he is doing the job to carry away all the work of the flesh.
Unapokuja kwa Kristo, anafanya ile kazi ya kuondoa kazi yote ya mwili.
Kila matendo yote ya mwili.
Every deed of the flesh.
Na anaacha anapanda tunda ndani mwako ambalo linaitwa tunda la Roho Mtakatifu.
And he puts a seed in you. That's called the seed of the Holy Spirit.
Ndio maana Warumi 2.
The fruit of the Holy Spirit.
Romans 2.
Romans 2.
Romans 2.
Warumi sura pili.
I'm going to read
Tunda.
28.
28.
Tunasoma Warumi 2:28.
Twende 25 kwanza. Haraka haraka ndugu.
25. Kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji wa sheria.
Ngoja kwanza ndugu. Romans 2:25. The Jewish ceremony of circumcision has value only if you obey God's law. But if you don't obey God's law, you are no better off than an uncircumcised Gentile. 26. And if the Gentile obey God's law, won't God declare them to be his own people? In fact, Uncircumcised Gentile who keep God's law will condemn you Jew who are circumcised and possess God's law but don't obey it. 28. 28 inasema nini?
Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje, kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani.
Si Myahudi. Kwa nini?
Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo.
Ni ya wapi?
Ni ya moyo katika
The heart.
Look, wait, wait.
roho.
Wait. Tohara is where?
Is of the heart.
Circumcision is where?
Of the heart.
In heart.
Moyoni.
Moyo wako kama hujatahiriwa na Kristo Masia,
Your heart. If you haven't been circumcised with Christ the Messiah, you boast.
utajitapa. Sisi ni wa mitonde.
Oh, we are Methodists.
You see? Sisi ni wa fellowship.
We are fellowship.
Sisi hatuombake kama gisi mnaomba.
We don't pray like how you pray.
Kanisani kwenu mnakawia sana.
Your church, you all take so long.
You will have an excuse even if you are in church.
Utakuwa na masababu hata kama ni kanisa.
You will be watching at your watch.
Utakuwa unaangalia saa yako.
I got to go now.
Oh, nataka napaswa niende sasa.
I got to move. I need to go watch Netflix.
Nataka niende angalia ile movie niliyoipost.
Niende niangalie malumamba za wabembe.
I have to go watch those celebration.
Tuko na sombe leo.
We have a Sombe today, a baby shower today.
All of that is going to be value to you.
Hayo yote
Maana hujafanya nini? Haujatahiriwa.
because you haven't been circumcised.
You see?
Amen.
Moyoni mwako hauko mtoto wa Abraham.
Your heart, in your heart, you're not a child of Abraham.
I need to say this again.
Inabidi niseme haya tena.
Utakaposimama mbele za Mungu,
Whenever you stand before God,
watakaoingia Yerusalemu mpya.
those who enter the New Jerusalem,
Unajua Yerusalemu mpya ilikuwa ni wapi?
you know where the New Jerusalem was?
Ni Kanani.
It was in Canaan.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ngoja niwaambie.
Let me tell you.
Yakobo alibadilishwa jina kuwa Israeli na Mwenyezi Mungu.
Jacob, his name was changed to be Israel.
Lakini watoto wa Yakobo walikuwa wanaenda wapi?
But the children of Jacob
Kanani.
used to go to Canaan.
Ndio kwenye walianza ita sasa nini? Israeli.
That's where they started calling it Israel.
Ndio kwenye kuko Yerusalemu huko.
That's what Jerusalem was.
Sasa Yerusalemu mpya, maana Bwana amesema kwamba nitaleta mbingu mpya,
Now, the New Jerusalem, because God said, I'll bring a new heaven, a new world, New Jerusalem.
dunia mpya, Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii Yerusalemu, hii Kanani ambayo Mungu aliongea katika maandiko, ilikuwa ni kivuli cha Kanani ya ukweli ambayo ndio ambapo watoto wa Mwenyezi Mungu wataingia.
This Jerusalem, this Canaan that God spoke about in the scriptures, it was the shadow of the actual Canaan that where the children of God will enter.
Ambao hawakutahiriwa hawataingia katika hiyo nchi.
Those who are not circumcised will not enter in that land.
Na maanisha ambao hawana Roho Mtakatifu.
I mean those who don't have the Holy Spirit.
People who have the Holy Spirit ni wachache sana.
Watu ambao wana Roho Mtakatifu, there are very few.
Wanaweza wakahesabiliwa na mikono.
They can be counted by hands.
You see? Ni wachache sana.
There are few.
They can be counted.
Wanaweza wakahesabiliwa.
Wengine wanapelekwa makanisani, niende maana kama sikwenda leo pastor
Other people are being sent to churches. Let me go. If I don't go today, oh, the pastor will say a lot.
atasema sana. They don't say I cannot go because the Lord is watching me.
Aweza akasema, siwezi nikaenda kwa sababu Bwana anaangalia.
I'm doing the translation because of God, not because of pastor.
Nafanya translation kwa sababu ya Mungu, hapana kwa sababu ya pastor.
I'm singing here because of who?
Naimba hapa kwa sababu ya Mungu.
Because of God. You see?
Amen.
I'm helping people of God because of who?
Nasaidia watu wa Mungu kwa sababu ya Mungu.
Because of God.
Kwa sababu ya Mungu.
In order for you to have this mindset, ni lazima uwe na nuru ndani mwako.
Ili wewe uwe na hii akili, you have to have the light inside you.
Wengi wanakwenda makanisani waone kwaya.
Many people are going to churches so see the choir.
Tunaenda juu tuone kwaya.
Oh, we are going to see the choir.
Naenda nione wasichana.
I'm going to see the youth.
Na kama ni wasichana, naenda nione wavulana.
If it's female, I'm going to see the male.
You see?
Amen.
Wewe unafikiri kama kukanisa kuna Roho Mtakatifu, wanaenda kufanya nini?
What do you think if the church doesn't have the Holy Spirit? What do you think people are going there for?
Why do you go to church?
Kwa nini unaenda kanisani?
Why do you read your Bible?
Kwa nini unasoma Biblia yako?
Nini kinakusukuma usome Biblia?
What pushes you to read your Bible?
Hii yote ni maswali ya mtu kujiuliza.
All these are questions for somebody to ask themselves.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
What do you get out of this?
Unapata nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Kutoka haya yote.
Lakini aliye na nuru anajua ninamtumikia nani.
But one who has the light knows who they're working for.
You take it seriously.
You take it seriously.
Maana Kanani ni watoto wa Abrahamu
Because Canaan are of the children of Abraham, ones who are circumcised.
waliotahiriwa. Ishara tunasikilizana?
Are we listening?
Now we can boost ourselves here.
Na tunaweza tukajitapa hapa.
Sisi ni waenda mbinguni.
Oh, we are heaven goers.
Sisi ni waenda mbinguni.
We are heaven goers.
Nini kenye kitakupeleka mbinguni?
What will make you go to heaven?
Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit.
You see? Na Roho Mtakatifu anakaa wapi?
And the Holy Spirit dwells inside you.
Ndani mwako. Ndugu, rudia kule kwenye Mathayo. Napenda ndugu arudie tu tumalizie. You see?
Amen.
Ndio maana Kristo akasema kwamba nyinyi ni nini?
That's why Christ said, you are the light of the world.
Ni nuru ya ulimwengu. Muko watoto wa nani? Wa Abrahamu.
You are children of Abraham.
Nyota.
The stars.
Mungu akasema watakuwa kama vile nyota za mbinguni.
God said they'll be like stars in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota, kazi ya nyota inakuwa ni kufanya nini? Sio angazia.
To light. The job of the star is to shine.
I'm a star, I'm walking.
Mimi ni nyota natembea.
Bwana Yesu asifiwe. My wife need to know that mimi ni mwenda mbinguni.
Mke wangu anahitaji kujua kwamba I'm a heaven goer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How can you have the light if you don't have the light?
Unaweza ukawaje na nuru kama una nuru ndani mwako?
Maana Bwana akasema kwamba wanaoongozwa na Roho
Because the Lord said that ones who are led by the Spirit
ndio watoto wa nani? Wa Mungu.
are the children of God.
Lakini kuna kitu ambacho watu hawapendaki kusema hapa.
But there's something that people don't like to say.
Kama kweli Roho wa Mungu anakaa wapi?
If truly the Holy Spirit dwells inside you.
Ndani mwako. I don't know how to talk to people.
Sijui jinsi ya kuongea na watu.
Unajua watu wanaimba wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio watoto wa Mungu.
You know, people are singing, all those who are led by the Holy Spirit are the children of God.
Lakini utaongozwa na Roho namna gani
But how will you be led by the Holy Spirit if He's not inside you?
kama haiko ndani mwako? Israeli alikuwa juu yao.
The Israel was upon them.
But now is in us now.
But right now, sasa yumo ndani mwetu.
If his light, that light has given to you now.
Kama ni nuru, hiyo nuru amekupea wewe.
Walk with it.
Tembea nayo.
Matendo yenu afanye nini? Soma ndugu.
Amen.
Soma ndugu twende.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kusitirika, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, Nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Hawawashi taa. Juu ya kiango.
Vivyo hivyo nuru yenu na niangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Nuru yenu. Matendo yenu. Let's go to Psalm 36.
Zaburi
36 1, please.
36:1.
Please. This is good food.
Haya ni chakula nzuri.
I'm going to read in English. Psalm 36 1. Psalm 36 1. Are you there, Justin? Please read.
Sin whispers to the wicked deep within their heart. They have no fear of God.
They have no what?
No fear.
Hawana nini?
Hawana woga, hofu.
Maana hawana nafasi mbinguni.
Amen. They don't have a place in heaven.
Ndugu, soma pale Kiswahili unasema nini?
Kuasi kwake yule mwovu unena moyoni mwake.
Wapi ndugu?
Unena moyoni mwake.
Na mambo yote machafu yanatokaga wapi?
All the
Moyoni.
Maana hakuna nini?
wicked things come from the heart.
Hakuna taa.
Because there's no the light, there's no light.
Hallelujah Bwana. I hope you're going to go after the light.
Natumaini utaenda badala ya ile nuru.
This is why I'm here.
Ndio maana niko hapa, ndio sababu niko hapa.
I'm not here just to talk to you people of God.
Siko hapa kuongea na wewe nanyi tu watu wa Mungu.
Hallelujah Bwana. I want you to go after light.
Nataka uende badala ya hiyo nuru.
I want your heart, Christ to be in your heart.
Nataka moyo wako, Mungu awe ndani ya moyo wako, Kristo awe ndani ya moyo wako.
Now I see kwa huruma zake Mungu.
I urge you by God's mercy,
Have the light of God in you.
uwe na nuru ya Mungu ndani mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipokuwa na nuru, utaenda jehanamu.
If you don't have the light, you will go to hell.
This is true.
Hii ni kweli.
God is the truth.
Mungu ndiye ukweli.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
If you don't have the light in you are going to be burning eternally.
Kama huna nuru, utaungua uko jehanamu.
Kila wakati.
Every time.
Don't play.
Usicheze.
Maandiko yanasema nini ndugu? Soma ndugu.
The scripture says,
Tunasoma kuasi kwake yule mwovu unena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake.
Yeah. Yule muovu unena moyoni mwake. They have no fear of God. They have No fear of God.
Hawana woga wa Mungu, hofu ya Mungu.
They can insult the way they want.
Wanaweza wakatukanana jinsi wanavyotaka.
Hallelujah Bwana. Nilikuwa na mhubiri mmoja hapa.
I had a preacher here.
Tumekuwa kwenye kikao.
We were in a gathering, a meeting.
Mhubiri eh? Nikakuta anaandika mambo 10 ambayo pastor yeye alifanya.
He wrote 10 things that Pastor Yaya did.
Hallelujah Bwana. People are so wicked.
Watu ni waovu.
Na next time akakuja kwenye madhabahu.
Wabaya. Muda mwingine atakuja kwenye madhabahu on the altar saying, God praise you.
Bwana Yesu asifiwe, vyote vyenye waimbaji wameimba mimi wameshaimba vyote vyenye nilikuwa naandaa. But yesterday, 8 mambo 10 ambayo mtumishi yeye amefanya
Ila jana, the list of 10 things that Pastor Yaya did
kwenye kikao cha watumishi wengine.
In the meeting of with other servants.
Nikasema ngoja nisubiri nisikie venye vitu vingapi vyenye nilifanya.
I said, hold on, let me Let me wait and hear what I did.
Alisema hivi, eti kanisa litakuwa takatifu.
He said this. The church will be holy.
Apende kubadilisha jina la kanisa.
He doesn't want to change the name of the church.
Mimi ndo nilisema kanisa litakuwa takatifu.
Am I the one who said that God, the church will be holy?
Bwana.
Eh?
Bwana.
The Lord himself said that.
Alisema nakuja ku take over.
He said, I'm coming to take over.
No, I want the Lord to take over you, your body, your sin.
Nataka Bwana utawale mwili wako wewe.
And I was there shaking.
Na nilikuwa pale nikitetemeka.
People don't have no fear of God.
Watu hawana hofu ya woga wa Mungu.
Hallelujah Bwana. Ataanzisha huduma na majina ya kutetemesha watu.
They will start a service with the names that shakes people.
I'm an apostle, to apostle.
Mimi nabii.
Eh? Niko mtume.
I'm an apostle.
Niko nabii.
I'm a prophet.
Unakuta ni mwanamke naye anasimama
It's a woman standing on the altar.
na call pastoral.
They're also wearing this thing that symbolizes that somebody's a pastor.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Oh, praise the Lord.
Mimi ninaitwa Mchungaji Elizabeth.
I'm called Pastor Elizabeth.
God hasn't told you that.
Mungu hajakwambia hilo.
They have no fear of what?
Hawana hofu ya Mungu.
Eh? Ndugu, soma tena, soma tena.
Kuasi kwake yule mwovu.
Kuasi kwake yule mwovu.
Unena moyoni mwake.
Unanena wapi? In the heart.
Moyoni mwake.
Soma ndugu.
Hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake.
Hakuna hofu. Maana hakuna nuru. No fear of God in them.
Kuna woga wa Mungu ndani mwao.
We gotta have a fear of God in us.
Inabidi tuwe na hofu ya Mungu ndani mwetu.
Even in the house of God.
Hata nyumbani mwa Bwana.
Keep your kids.
Watoto wako, chukua watoto wako.
This is the house of God.
Hii ni nyumba ya Mungu.
Hallelujah Bwana. Be still.
Tulia, tusubiri.
Behave yourself in the house of God. You see? Heshimu Mungu.
Respect God.
Anaona kila kitu unachofanya.
He's seeing everything that you're doing.
Obey the service, church service.
Tii.
Obey.
Tii ibada.
I'm telling you this because God is going to ask you all of this.
Nakwambia hili kwa sababu Mungu atakwambia, atakuuliza haya yote.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Jamani, napenda mniangalie kwanza.
Amen.
Hii leo hii.
Today.
Leo hii.
Today.
Mungu atakuulizaka hii siku hii.
God will ask you about this day.
Don't think when you die utasahau kila kitu.
Usifikiri unapokufa you'll forget everything.
No.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utaambia Bwana, nilikuwa ndani ya kanisa takatifu.
You tell the Lord, God, I was in the holy church.
Nilikuwa ninakuimbia.
God, I used to sing for you.
I was reading the Bible.
Nilikuwa nasoma Biblia.
Yes, I saw you did it.
Ndio, nimekuona umefanya yote.
Ila matendo yako, imani yako ilikuwa nini?
But your deed, your faith was dead.
Imekufa. No way to turn back.
Hakuna namna kurudi.
Ndugu, soma, soma ndugu.
Kuasi kwake yule mwovu unena moyoni mwake. Hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake.
Hakuna hofu ya Mungu. They have no fear of God.
Kwa maana hujipendekeza machoni pake.
Machoni kwa nani?
Pake.
You don't know what you do is wrong.
Haujui kwamba unachofanya ni kibaya.
It's in your own eyes.
Yaani machoni pako mwenyewe.
You think now nina karama ya kuongea kwa lugha.
Oh, I have a gift of speaking in tongues.
Maana unaweza ukasema pa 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 pa.
Because you can say ni wewe, ni wewe.
That's you. That's you. Nina Roho Mtakatifu.
I have the Holy Spirit because I go to church.
Juu ninaenda kukanisa. That's you.
Ni wewe.
Hallelujah Bwana.
Amen.
This is what the Bible is like. Examine yourself.
Ndio maana Biblia inasema kwamba jichunguzeni.
Jichunguze.
Examine yourself.
When you go buy something, don't you count your money?
Unapoenda nunua kitu, haikujagi akilini mwako.
Eh? Don't you go, even if you have money and you want to buy something, don't you say, check your balance first?
Hata kama una pesa na unataka kununua kitu, Hapo angalia kama una ngapi.
Hauwezi ukaangalia balance yako.
Unaweza.
Na utajua kwamba una nini?
You have to check how much amount you have.
Una pesa. But you want to make sure you have what?
And you know that you have money.
The money.
But you have to make sure that you have money.
Soma ndugu, tumalizie watoto wa Mwenyezi Mungu tena.
Kwa maana hujipendekeza machoni pake.
Machoni pake, I'm good.
Kuwa upotovu wake hautaonekana na kuchukiwa.
Kanisa la Laodikia.
Church of Laodicea. Laodicea.
You see? Amuone hapo. Niko tajiri.
Oh, I'm rich.
I have everything I need.
Nina kila kitu ninachokitaka.
I don't need God. I don't need fasting.
Sihitaji Mungu. Sihitaji mafungo.
Pastor tena amesema maombi tena tufunge tena.
Oh, pastor said let's fast again.
Ah, kufunga tena.
Oh Lord. Fasting again.
Mimi mwenyewe nimegonda hivi tena ni.
I'm literally already skinny.
Okay, you can eat but you can spend time on what? On prayer.
Sawa, unaweza kala but
That's right, sir.
You see?
unachukua muda wako kwa neno la Mungu.
I don't want to come to this church fasting all the time.
Sitaki kuja hapa kui kanisa ya mafungo kila muda, kila siku.
Ndugu, soma andiko la mwisho kama uko na kingine kitu tufunge. Let's go to 4. Hapo hapo 4. Psalm 36:4.
Uwaza maovu kitandani pake.
Wapi?
Kitandani pake.
You see? Maovu yanaanza wapi? Kitandani eh?
In their bed.
Kitandani ndo anawaza maovu.
In their bed is when they start thinking about the evil thoughts.
Oh, it's Sunday again.
Ah, dimanche tena kanisa.
Church. I won't go to church today.
Ah, sitaenda kanisani leo.
I'm just going to make a big excuse.
Ah, nitafanya tu sababu moja, ah, naumwa.
I'm sick. I'm not going to go. I'm not going to fast.
Ah, sitafunga.
I'm going to just say I fast. I need to insult.
Ah, nitatukana.
Unapanga mipango, to do list. You have a to do list.
You plotting evil.
You see? Kila kitu unapanga wapi?
Amen.
Kitandani eh?
Kitandani. Waza maovu kitandani pake.
They plan all the evil.
Kitandani pake.
Hujiweka katika njia mbaya.
Je, wapi?
Mbaya.
Eh.
Auchukii ubaya.
Au ufanye nini?
Auchukii ubaya.
Eh.
Tunaendelea?
Eh. I think that's to be enough.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to go to heaven.
Nataka niende mbinguni.
And please don't, we need to take God serious.
Na tafadhali inabidi tumchukulie Mungu without serious, kwa makini.
We need the light.
Tunahitaji nuru.
Tunahitaji nuru. Eh? Tunahitaji nuru.
We need the light.
Na sio tu nuru, lakini kukaa katika hiyo nuru.
And it's not only the light, but dwelling in the light.
Kanani ni watoto wa Abraham
Canaan is of the children of Abraham, ones who were circumcised.
waliotahiriwa. Ndio maana katika lile andiko ambalo tulilolisoma, the Bible is very clear.
That's when the scripture that we read. Biblia iko wazi.
Mbingu hakutaingia watu ambao walio na vitu vya ajabu ajabu.
In heaven,
I don't want to present in myself.
sitaki nijioneshe.
And the Lord will be like, you know, I don't know you.
Na Bwana anasema kwamba hapana, sikujui.
You are serving another God.
Ulikuwa unamtumikia Mungu mwingine.
Ibilisi ni mwongo.
The devil is a liar.
Since you also you are a liar,
Na kwa sababu wewe ni mwongo, unamtumikia
you are serving who? A liar.
mwongo.
This is why Jesus was telling people, you are of the devil.
Ndio maana Yesu aliambia watu, wewe ni wa ibilisi, baba yenu ibilisi.
Your father the devil. Let's pray.
Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeleta neno lako kwa watu wako, e Bwana. Ninawaweka watu wako mikononi mwako, uweze kuwa pamoja nao, uweze kutusaidia ili tuweze kuheshimu maneno yako Bwana. Bariki kila mtu, bariki watu wote, bariki watu wako e Bwana, uweze kuwabariki katika jina la Yesu Kristo, na uweze kutusaidia katika hii safari e Bwana. Father God, help us so we can walk in your ways. Help us so we can see your face one day. We want to see you. We want to be with you every day, every time. Because we know that you are coming to take your people. You are coming to take those who love you, those who are the children of Abraham, because Canaan belongs to them. Oh, Father, let your spirit be in our hearts so we can obey you and we can be the light of the world. Hallelujah, Yesu. Tuwe nuru Bwana, tuwe nuru. Ulimwengu ambao uko katika giza, the world is in the darkness. We love you, Father God, and we want your light to be our light so we can walk in your light. We pray those words, maana tunajua kwamba you can do more than what we are asking for. Katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu